Namna tunavyoingilia sheria hii kwa jazba, namna tusivyochunga mipaka yake. Ndio maana baadhi ya wanawake wenyewe wafikie kusema bora uukute kuliko ukukute. Maana yake nini? Yaani bora ule ukewenza uingie wa ukuta upo, kwamba tayari wewe ni mke wa pili, kuliko sasa wewe mume wako aoe au mwanamke mume wake aoe mke mwingine, ikawa umemkuta yeye ule ukewenza. Ni balaa kubwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kuangalia, tusije tukaitukanisha sheria ya Allah. Maana itaweza kufikia mpaka wanawake wakawa hawaitaki sheria hii. Ukitaja kwambia, kwani hakuna suna nyingine? Mbona wewe usimame usiku kuswali? Mbona wewe ufungi Jumatatu, ufungi siku tatu zile kila mwezi? Mbona ufungi? Waona suna ya kuoa tu? Atakutajia sunna ambazo wewe uzitekeleze nyumbani kwako. Kwambia anza hizi kwanza, alafu ndio ukimbilie hilo sasa la kuoa. Wewe waona sunna ni hiyo tu. Sasa wewe ukina kuoa, mimi nenda kwetu. Kwa sababu jambo hili halina historia nzuri kwa wengi katika Waislamu ambao wanafanya mambo haya kwa jazba, kwa kuangalia maneno ya vijiweni, kwa mvuto usiokuwa wa kisheria, bila ya kuchunga maadili na miiko ya dini. Na kuna ambao wameingia katika jambo hili wakajikuta wameingia kwenye mtego mbaya kabisa, wakute kuna moto ndani yake, kwa maana kwamba wameingia katika ndoa za watu, naye ameolewa mke mwingine, lakini sasa mume hana uhuru naye, amebanwa kila kona. Kwa hiyo ameolewa lakini kama vile mtalaka tu, hana uhuru na mume wake, kwa sababu mwanamume hajajipanga, hakujipanga katika kuliendea jambo hili. Sasa huku ataka na huku nyumbani moto unawaka, hakukaliki. Kwa hiyo mke amemuoa lakini amemshika nchancha tu hivi. Sasa binti wa watu itakuwaje? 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 Huku moto unawaka. Bwana wewe usipomwacha mimi ndio safari na kwenda kwetu. Ukiangalia sasa hawa watoto nani atawalea? Na ukiangalia kule vitoto vidogo vidogo umezaa naye, kuna mambo muhimu ambayo hawezi kuja kusimama pale ile yule mke wako, wabaki kuwa wewe mnyonge. Sasa ukiingia wewe kama kinda la ndege pale nyumbani kwako, basi mama fulani yaishe, sitaki kukuona umekwenda mahali fulani. Haya ni mambo yatokea. Usije ukaona kwamba ukishaoa mwanamke atafurahia, atapiga vigelegele, lakini unatakiwa ujipange, uwe na maamuzi, uwe na msimamo, na pia ufahamu kwamba wanawake Allah tabaraka wa taala amewapa wivu. Haya mambo yanawauma. Wanaofanya subra hufanya subra kwa msingi ya dini tu, lakini ni mambo yanawaumiza sana. Kwa hiyo ule urijali na ule udume sasa watakiwa uonekane hapa, si kwa sababu kwamba wajua kupiga au wajua kufoka sana. Hapa ndio utakaoonyesha ile akili yako aliyokupa Allah tabaraka wa taala na maarifa yako na muongozo aliyokupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwanamke akubaliane na wewe, yani kwa maana atulie, joto lirudi, azoee, usionyeshe mabadiliko kwamba sasa umebadilika. Azoee tu kwanza kidogo kidogo, mpaka aone kwamba kumbe mume wangu hajanitelekeza katika hili,